Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Enyi ndugu zangu, mnajua ngamia ana maajabu makubwa, na siku zote dua ya ngamia haiendi bure, bali hujibiwa haraka na huleta mafanikio makubwa ya aina yake. Sasa jiandae kupata dua kubwa ya kafara ya ngamia na kumsoma ngamia kwa miujiza ya Qur'an. Ewe baba na mama, huyu na yule, tukutane katika dua kubwa ya ajabu, huku ukiandaliwa kula nyama ya mnyama mtakatifu, yaani ngamia. Hakika si ya kukosa. Wasiliana nasi kupitia katika namba hizi 0712316222. Ijue Qur'an, ijue tafsiri ya Qur'an, ichambue Qur'an.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Lengo la msingi ni watu waweze kujua namna ya kufasiri maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ala dawin sahihin, katika mwangaza ulio fasaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalalu.
Na leo nataka nitoe darsa kidogo kwa watu wenye ilmu na maarifa. Ninacho kitabu hiki Maulidul Barazanji, yani fi maulidi, yani majmuu Maulidi Sharafil Anami pamoja na Maulidul Barazanji, vyote vitabu viwili viko humu. Lakini leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunataka tuonyeshe ufahamu ambao uliokuwa mbovu kabisa wa baadhi ya watu ambao wanaosema katika kitabu hiki kuna ushirikina, lakini ndani ya kitabu hiki kuna uongo hali ya juu. Bila shaka kuanzia hapa mtajua msemi wa anaposema hivyo yeye ndio muongo wa hali ya juu, na sio hiki kitabu, ni yeye tu kashindwa kukielewa. Na leo inshallah nitaeleza, kuna njia 9 hapa, lakini nitaeleza njia moja ambayo ndio nyepesi sana, kwa sababu hapa ukifahamisha watu wale wa neno kwa neno, ukawafahamisha kwa neno kwa neno, ndio huenda wanaweza wakaelewa. Lakini ukitumia ilmu kubwa, wao hawapo kwenye ilmu, wapo katika neno. Kwa hiyo ndio mambo yanakwenda hivyo. Ndio maana mmoja akasema min akhlaqil jahili alijabatu qabla an yasmaa. Sawa, katika tabia za mtu mjinga ni kuanza kutolea majibu kitu ambacho hajakisikia vizuri. Tunakwenda sawa? Walmuarabatu qabla an yafahama, na kuanza kutunisha mishipa ya shingo kabla ya kufahamu jambo limekusudiwa nini. Lakini na tabia ya tatu katika tabia za watu wajinga, alhukmu bima la ya'lam, ni kulitolea hukumu jambo ambalo yeye halijui katika hali ya aina moja au nyingine, inshallah. Kwa hiyo leo tutakwenda kutazama darsa hili. Kuna watu huwa wanasema ya kwamba katika yale maneno yanayopatikana katika kitabu hiki, ulipofika mwezi wa kwanza wa ujauzito wa Nabiyullahi Muhammad, Mama Amina alijiwa ndotoni kwake na Nabiyullahi Adam. Sasa hapa watu wakawa wanajenga uongo mtupu, kwa sababu Barzanji hakuwepo wakati huo. Ili awe mkweli lazima kuwe na vitu vitatu. Mmoja, ima awe yeye alikuwepo wakati Mama Amina anajiwa na ndoto hiyo. Pili, ima Mama Amina mwenyewe awe amesimulia. Tatu, au mtume awe amesema. Sikiza maneno haya, yani yeye anaona bonge la hoja. Wallahi utoto ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.
Allahumma amin.
Kwa hiyo katika kuingia katika somo letu tunakwenda kuanza kutazama katika mambo yafuatayo. Ndugu zangu, naomba hapa msikilize hayo maneno kwa ufasaha wa hali ya juu. Ukisoma kitabu hiki ukurasa wa 17, kuna baadhi ya watu namna walivyo, ndugu zanguni, Wana tabia ya kuchukua kaji sehemu fulani tu kwa lengo la kutengeneza uongo wao ili wapate mahala pa kusimamia. Kwa mfano, leo akitokea mtu anakuambia Qur'ani imekataza kuswali, wewe unasemaje hapo? Lakini anakutolea aya na anapiga picha ile aya na anakuwekea pale katika skrini yako aya inayosema fawailun lilmusallin, kwa maana adhabu kali itawafikia wanaoswali. Kaishia zake hapo hapo, wala hakutaka kuendelea katika mazingira kama hayo. Alafu anakuambia huu ndio ushahidi, Qur'ani yenyewe imesema fawailun lilmusallin. Hakutaka kuanza mwanzo kujua hii wailul musallin imekuja kwa hali gani, na wala hakutaka kwenda mbele kujua kuna kaidi gani zinazoweza kufafanua hii wailul lilmusallin. Hakutaka kwenda mbele. Ndio watu wengi wanaosema kitabu cha Maulidi kina uongo, kitabu cha Maulidi kina kufru. Mara nyingi sana watu wengi wanakuwa na tabia ya namna hiyo, yaani anachukua tu fawailun lilmusallin, kwamba adhabu kali itawafikia wanaosali. Sasa wewe usipokuwa na akili timamu, bila shaka unaweza kusema ushahidi katoa aya kabisa ushahidi, lakini haina kaidi. Haina kaidi. Kaidi yake ni nini? Alladhina hum an salatihim, ye huko haendi. Ndio wengi wanao tuhumu kitabu cha Maulidi wako hivyo, wanachukua kasehemu fulani pap, alafu kwenda katika nani. Kwa hiyo na hii sasa inaitwa ni uhuni katika dini. Kinachofanyika ni uhuni katika dini. Huwezi kuchukua kasehemu fulani kwa ajili tu ya kutafuta uhalali wa hicho ambacho wewe unachokitaka, na ukiwapandikiza wajinga wenzako waone kama ndio maarifa yenyewe. Huu ni upuuzi wa hali ya juu. Tunakwenda sawa? Tunakwenda vizuri eh? Ni sawa kama jinsi ambavyo tulivyosoma hapa darasa letu la Majazul Mursali eh? Katika darasa la katika kipengele cha al-qaid au at-taqyid. Alafu anakuwekea maandishi haya, anakuambia umeona? Umeona jambo hili? Huu ndio ushahidi. Je, inakuwa ni kweli si kweli? Ndio malengo ya Mwenyezi Mungu katika mazingira kama haya. Lakini unakuta amefanya nini? Kuna maneno ameacha kwa malengo maalum kwa ajili ya kutengeneza lile la kwake liweze kutimia. Ndio wengi katika wanaopinga kitabu cha Maulid wako hivyo. Anachukua kasehemu fulani tu pap, basi. Wakati majibu ya hicho kisehemu yako chini au yako juu katika mazingira kama haya. Sasa leo nataka niwaonyesheni kitu chepesi mno, nyote mtasema kumbe ndio watu wanauelewa mdogo kwa kiwango hiki. Allah tujalie kila la kheri.
Allahumma amin.
Ni Ukristo kabisa huo. Huo ni Ukristo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kwa hiyo tunaanza hapa katika namba 17 katika kitabu cha Maulid kwa mujibu wa chapa yangu hii. Inasema hivi: wa an Yazid ibn Abdullah ibn Wahabi an ammatihi. Nitakwenda neno kwa neno kama jinsi ambavyo hao watu wa neno kwa neno walivyo, alafu baadaye nitaingiza mafani kidogo. Tusemeni inshallah.
Insha Allah.
Tusemeni tena inshallah.
Insha Allah.
Kuanzia leo wakome kabisa kusema kama kitabu cha Maulidi kina uongo. Wakome, unawaache kabisa, labda wabakie tu kujishaua tu, lakini ukweli utakuwa umedhihirika kuanzia sasa. Haya, kwa hiyo kutoka kwa bwana mkubwa Yazid ibn Abdullah ibn Wahabi an ammatihi, yeye anasema habari hizi zimetoka kwa nani? Kwa mama yake mdogo. Sawa? Qalat, anasema hivi mama yake mdogo anasema nini? Kunna nasma'u, tulikuwa sisi katika zama hizo tukisikia, anna Aminata lamma hamalat bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba mama Amina alipokuwa amebeba ujauzito wa bwana Mtume Muhammadin kanat taqulu, alikuwa anasema.
sallallahu alayhi wasallam,
Mama Amina alikuwa anafanyaje? Anasema hivi: ma shaurtu anni hamaltu wala wajadtu lahu thiqalan wala alaman. Anasema mimi sikuwa ni mwenye kujihisi kama mjamzito, na wala sikuwa nasikia uzito wa aina yoyote, na wala sikupata maumivu ya hali ya aina yoyote. Maneno ya mama Amina hayo anasema. Lakini kama tajidu nisau, kama jinsi ambavyo baadhi ya wanawake huwa wakipata ujauzito anakuwa na misukosuko ya hapa na pale, tabu za hapa na pale. Illa anni ankartu rafa haidhati, isipokuwa mama Amina anasema isipokuwa mimi ada yangu ilikatika. Kama ilivyo kawaida wanawake wakiwa wajawazito hawatoki ada katika hali za namna hiyo.
Lakini akasema wa atani atin, na akanijia mjaji, wa ana baina naumi wal yaqadha, hali ya kuwa mimi nikiwa baina ya usingizi na baina ya kuwa macho. Mama Amina anasema maneno haya, faqala li, akanambia yule mjaji, hal shaurti annaki hamalti, je, unajua kwamba wewe unao ujauzito? Fakaanni aqulu la adri. Mama Amina anasema nikawa kama vile mtu anayesema sijui, nikiwa ndani ya usingizi katika mazingira kama haya. Twende vizuri, ashika pointi hizo. Faqala, yule mjaji akasema, innaki qad hamalti bisayidi hadhihi lumma, wewe Mama Amina, huu ujauzito uliokuwa nao umebeba bwana wa umma huu, wa nabiiha, na nabii wa umma huu, tena nabii lhuda warahma, ambaye ni mtume mwenye uongofu na rehma za hali ya juu katika hali ya namna hiyo. Wadhalika yaumul ithnaini, na hayo yalikuwa ni siku ya Jumapili. Qalat, kisha akasema Mama Amina, fakana dhalika mimma tuyuqina indi alhamlu, hii ikawa ni siku ya mwanzo ambayo imenipa yakini na imani ya kwamba kumbe ni mja mzito. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Falamma danat wiladati, sikiliza vizuri sasa hapa, anasema ilipokaribia wakati wa kujifungua, Mama Amina anasema atani dhalika alati, alinijia huyo mjaji tena, faqala li quli, akanambia sema hivi, uidhuhu bilwahidi samadi min sharri kulli dhi hasadin. Ninamlinda huyu mtoto aliye tumboni kwangu, bilwahidi samadi, ninamlinda kwa mmoja wa pekee tena ambaye ni mkusudiwa, min sharri kulli dhi hasadin, kutokana na shari ya kila mwenye hasadi zake. Qalat, Mama Amina akasema hivi, fakuntu aqulu dhalika wa ukarriruhu miraran, nikawa nasema hayo na nikawa nayarejea rejea mara kwa mara. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Tusemeni tena la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Pointi yangu inakuja hapa sasa. Qila, pakasemwa. Ukisikia neno qila, sio Jafarul Barzanji anasema qultu, sasa nasema. Qila, pakasemekana. Ukisikia kusemekana, kitaalamu katika fani ya balagha hii inaitwa ni al-insha, ni sentensi ya insha. Insha ni nini kwa mujibu wa watu wa balagha? Insha tunasema fal insha'u la yasihu an yuqala liqailihi innahu sadiqun fihi au kadhibun. Insha ni habari au ni sentensi ambazo namna zinavyokuja huwezi kusema ni kweli au huwezi kusema ni uongo katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Yani insha, ikija sentensi ya insha iya, huwezi kusema ni kweli wala huwezi kusema ni uongo. Ndio inaingia neno qila, pamesemekana. Ukisikia imesemekana, manake ni jambo ambalo lina kauli nyingi tofauti tofauti, ndio maana imesemekana katika mazingira kama haya. Jafarul Barzanji hapa ananukuu qila, ananukuu kitu ambacho kimesemekana. Sisi tunakwenda vizuri? Hapa ndipo walipopakimbia, wakakimbilia kule tu mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, uongo mtupu. Nyinyi vipi? Mbona mnakuwa kama Wakristo nyinyi? Ndio wale wanasema wailul lilmusallin, kwa Mungu akakataza kuswali kwa sababu amechukua ka kipengele fulani kaacha ile topic nzima katika mazingira kama haya. Alafu mtu anakumbuka ile mkubwa sana, hakuna mtu anaweza kutetea ukafiri katika maulidi. Wewe vipi wewe? Ukafiri wenyewe upo kwanza katika hiyo maulidi yenyewe upo? Si kituko hiki. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa qila hii ni binau lil majhuli, ndo naanza hapa darsa. Twende sasa hapa. Al-aslu fil fi'li binauhu lil ma'lum. Asili ya kitendo siku zote jengeo lake linakuwa ni kwa maalum, kwa maana linajengewa kwa ujuzi. Tunakwenda vizuri? Lakini waqad yubna lil majhul, kuna baadhi ya nyakati kitendo kinaweza kikajengewa kwa majhuli, kwa asiyejulikana.
Tunakwenda sawa? Wayuhdhafu lfailu liaghradi shatta, na anaweza akaondolewa fa'il mtendaji, lakini liaghradi shatta, kwa malengo mengi tu. Anaweza akaondolewa mtendaji kwa malengo mengi tu katika hali ya aina kadha. Mmoja, lililmi bihi, anaweza akaondolewa fa'il akawekwa naibul fa'il kwa sababu tayari mtendaji anajulikana. Sawa. Mbili, liljahli bihi, inawezekana akaondolewa fa'il akawekwa naibul fa'ili. Kwa nini? Kwa sababu hajulikani. Tatu, lilkhawfin alaihi, inawezekana akaondolewa fa'il akawekwa naibul fa'ili. Kwa nini? Kwa ajili ya kuhofiwa juu yake. Nne, lilkhawfi minhu, inawezekana akatolewa fa'il akawekwa naibul fa'il. Kwa nini? Kwa ajili ya kuhofia kilichotokana na yeye. Tano, inawezekana akatolewa fa'il akawekwa naibul fa'il. Kwa nini? Lilmuhafadhati ala saj'i, kwa ajili ya kulinda vina katika hali ya aina moja au nyingine. Sita, litadhimi alfa'ili idha kana alfi'lu hasisan, kwa ajili ya kumtukuza mfanyaji ikiwa kama kitendo alichofanya ni cha kipuuzi, inawezekana akaondolewa fa'il akawekwa naibul fa'il kwa malengo hayo. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika namba saba, inawezekana saunu anil lisan, akaondolewa kwa ajili ya kulinda lugha, taratibu za kilugha, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Na namba nane, litahqirihi bisauni lisani anhu, inawezekana akaondolewa kwa ajili ya kumdharau au kwa sababu ya kulinda ulimi uende sawasawa katika hali ya aina moja au nyingine. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo hapo paliposemwa qila, hii ni binau lilmajhul kwa mujibu wa gharadul balaghi, kwa maana malengo ya kibalagha. Hii imetajwa liljahli bihi, ni kwa sababu hizo qila, wale waliosema sema hizo qila hawajulikani majina yao. Ndio maana Jafarul Barzanji akasema qila, pamesemekana, pamesemekana kadha, pamesemekana kadha, pamesemekana kadha. Hivi hapo unaweza ukasema ni kweli au uongo? Kwa hiyo ukimwona mtu katika maneno haya anaparamisha mishipa ya shingo, maana yake huyo ilmu hata ya nasari hana huyo, muhurumie tu. Sehemu ya qila wewe ndio unafanya kwamba ni sehemu ya kutengeneza mishipa ya shingo, povu ikutoke. Hii ni maajabu sana. Sasa sikiliza, ukienda katika mujamu lughati alfuqaha, katika kamusi ya lugha, lakini kwa watu wanafiqhi, neno hili qila linakuwaje katika mazingira gani? Kwa tukienda katika mujamu lughati alfuqaha, kwa maana katika kanuni au katika kamusi ya lugha za watu wa fiqhi, neno qila kwa maana pamesemekana, bisighati lmabni lilmajhul, kwa sigha ya iliyojengewa katika majhul, kwa maana kwa asiyejulikana. Wao wanasema tufidu tadhif, hii inafidisha tadhif, kwa maana inafidisha kuonyesha udhaifu katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Lakini wanasemaje? Indama yakunu al-amru khilafa, hili neno huwa linakuja pale ambapo jambo linapokuwa na ikhtilafu nyingi, huyu analisema hivi, yule analisema vile, yule analisema vile, ndio qila huwa inakuja katika mazingira kama hayo. Tunakwenda sawa? Wataalamu wa ilmu ya sheria, ilmu ya fiqh, wanasema linapoingia neno qila linaonyesha udhaifu, lakini pamoja na kuonyesha udhaifu, hili huwa linakuja katika jambo ambalo lina tofauti nyingi sana ya maneno mengi. Huyu anasema vile katika jambo hilo hilo, yule anasema vile katika jambo hilo hilo, yule mwingine anasema hivi katika jambo hilo hilo, kila mmoja anasema yake, ndio linakuja neno qila. Tunakwenda sawa? Sikiliza watu wa sheria wanasema nini? Wanasema walakin la yumkinu aljazm bidufi alqawli almahki, lakini wanasema haiwezekani kwa neno hilo kufanya nini? Kulikanusha, kuwakanusha, kupinga. Haitakiwi kabisa kufanyaje? Kupinga. Eti nini? Bidufi alqawli, eti kwa udhaifu wa kauli almahki iliyozungumzwa, haitakiwi kabisa kupinga panapokuja neno nini? Qila. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Haya, hawa watu wa sheria wanasema haitakiwi kupinga linapokuja neno qila, kwa sababu linakuwa na ikhtilafu nyingi katika hali ya aina moja au nyingine. Leo anatokea mtu katika neno qila anaparamisha mishipa ya shingo, haifai hiyo, haramu, uongo mtupu. Mnamuelewaje huyo? Kasoma huyo? Kasoma huyo? Anaanza wapi kusoma mtu wa namna hii?
Tunakwenda sawa? Na ukitaka kujua kama neno qila ni neno ambalo halihitaji majibu ya kusema ndio au kusema hapana, hata Qur'ani inathibitisha hilo. Soma katika Suratu Namli aya 42. Mwenyezi Mungu anasema falamma jaat qila ahakadha arshuk qalat kaannahu huwa wa utina alilma min qabliha wa kunna muslimin. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Katika mkasa wa Malkia Balqis, sawa? Malkia Balqis baada ya kupelekewa ujumbe sasa anakwenda kwa Nabii Suleiman bin Daud. Wakati huo Nabii Suleiman bin Daud tayari kaisha tuma majeshi yake akamletea kiti cha enzi cha Malkia Balqis. Sasa Allah anamwambia bwana mtume aliyojiri katika zama za Mtume Suleiman bin Daudi, anasema falamma jaat, alipokuja Malkia Balqisi, qila, unaona maneno haya, qila, palisemwa, ahakadha arshuk, hii ni arshi yako, ni kiti chako hiki. Qalat, akasema kaannahu huwa, kama chenyewe vile. Unaona, kama kwa sababu neno lilotumika ni nini?
chenyewe,
Qila. Manake huwezi kusema ni kweli au uongo katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Kwa nini? Kwa sababu hii ni insha. Falinshau la yasihu an yuqala liqailihi innahu sadiqun fihi au kadhibun. Wataalamu wa balagha wanasema ikiwa sentesi ni insha, huwezi kusema ni kweli au uongo. Na hizi qila katika Qur'ani zimejirejea mara 25 ndani ya Qur'ani nzima. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Akasema alipoulizwa hii qila, pakasemwa, sawa, ahakadha arshuk, hii ni arshi yako. Qalat, akasema kaannahu huwa, kama yenyewe vile, sawa. Wa utina alilma, na akasema Nabii Suleiman tumepewa ilmu min qabliha, kabla hata hicho kiti kuja hapa. Wa kunna muslimin, na sisi sote ni Waislamu, tumekuwa Waislamu safi kabisa katika hali za aina moja au nyingine. Sasa qila ndo hii anasema sasa bwana mkubwa huyu Jaafar ananukuu qila za watu. Sikiliza maneno haya, ananukuu qila za watu. Qila, pakasemekana au pakasemwa hivi, lamma arada Allahu azza wa jal, alipotaka Allah subhanahu wa ta'ala dhuhura khairi khalqihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kudhihirisha ubora wa mtume wake bwana mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Amara Jibrila, alimwamrisha nani? Qila hiyo, ukisikia qila pamesemekana. Alimwamrisha Jibril an yakbida tinatahu, achukue sehemu ya udongo wake, min makani qabrihi lkarimi, katika sehemu ya kaburi lake tukufu bwana mtume, pale ambapo anapotarajiwa kuwa atakuja kuzikwa hapo bwana mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haya maneno jua ni nini? Qila, imesemekana, sio maneno ya Jaafar. Hii ni qila, imesemekana. Tunakwenda vizuri? Tunakwenda sawa sawa. Sasa mtu anapandia hapa kwamba uongo mtu huyu, mtu nyumbu sana huyu eh? Anakuwa hawezi hata kuelewa kile ambacho anachokisoma ni kitu gani. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Aya, faqabadaha thumma tafa biha jannati naim, akachukua ule udongo kisha akazunguka nao katika pepo zenye neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni nini? Qila, pamesemekana. Sasa hapa kuna habari ndefu mpaka ilipofikia hivi, awalu shaharin, mwezi wa kwanza, min shuhuri hamliha, katika mwezi wa ujauzito wa bwana mtume Muhammad. Neno kwa neno hiyo, twende kwa neno kwa neno ili waweze kufahamu, kwa sababu hawa ukiwapelekea ilmu kubwa hawaelewi. Kwa hiyo lazima wapelekee hiyo neno kwa neno. Hii yote tunasema nini? Qila, pamesemekana. Maneno haya Jafarul Barzanji ananukuu kama qila, imesemekana. Si unaelewa vizuri? Imesemekana nini? Awalu shahri min shuhuri hamliha, mwezi wa mwanzo katika miezi ya ujauzito wa mama wa bwana mtume Muhammad. Ataha fil manami Adamu, alimjia katika usingizi wake Nabiyullahi nani?
Adam.
Qila hiyo imesemekana. Tunakwenda vizuri? Wa alamaha Akamweleza huyu Nabii Adam kumweleza mama Amina annaha hamalat bi ajalli alalami, ya kwamba yeye amebeba ujauzito wa mtume aliyobora katika ulimwengu mzima. Kila hiyo imesemekana. Tunakwenda uzuri, sio qala Jaafaru, qila imesemekana. Jumlatul inshaiya. Insha ni nini? Ni ile ambayo la yasihu an yuqala liqailihi innahu sadiqun fihi au kadhib. Labda hujasoma balagha wewe. Ni insha, ni habari ambayo huwezi kusema kwa msemi wa insha kwamba hichi anachosema ni kweli au ni uongo, inabaki hivyo hivyo ilivyo. Basi ndio mambo jinsi yalivyo. Kwa hiyo imesemekana mwezi wa kwanza alipata ndoto akajiwa na Adam. Nabii Adam akamwambia umebeba mimba ya kiumbe aliye bora kabisa. Hii ni nini? Kila imesemekana. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Jamani, hapo kuna uongo hapo? Kwa hiyo muongo ni aliyosema kama hapa kuna nini? Huyo ndo muongo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Haya, ashaharu thania au shaharu thani, mwezi wa pili wa ujauzito wa Bwana Mtume Muhammad, ataha fil manami Idris, usingizini mwake mama Amina alijiwa na nani? Na Sayyiduna Idris alayhi salatu wasalam. Hiyo nini? Qila. Hiyo nini? Qila, imesemekana. Sio wanakwama wapi hawa watu jamani? Alafu mtu hamna elimu pale, pale hamna elimu. We Mzee Ahmad, unanielewa? Wewe ukisikia imesemekana unaelewa nini? Ni kitu kimoja, kila mmoja alizungumza kwa namna yake. Sasa huyu mtu anachokifanya anakusanya zile kauli za watu walivyosema, huyu alisema hivi, yule alisema vile, yule alisema. Hii ndio inaitwa qila. Wewe unasema uongo. Wapi Jaafar Barzanji anasema qultu, nimesema mimi? Wapi? Hapa anasema qila, yaliyosemekana. Yeye ndo alichofanya, alikusanya yale yaliyosemekana. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Hii ni jumla tulinsha, ujue.
Naam.
Kama hujasoma balagha njoo darasani tutakusomesha. Insha hiyo ujue. La yasihu an yuqala liqailihi innahu sadiqun fihi au kadhibun. Wataalamu wa balagha wanajua, na hapa kuna mahkumun alaihi wa mahkumun bihi. Sitaki kwenda huko kwa sababu najua nitawapoteza. Wao ni wataalamu wa neno kwa neno. Kuwapeleka kwenye fani na ilmu hawajui chochote. Kwa hiyo ni bora tubaki hapo kwenye neno kwa neno, labda wanaweza hata wakaelewa. Unajua hapa kuna fawasil, Mzee Hussein. Ukitaka kujua kama kuna fawasil, tazama haya maneno jinsi yalivyokaa. Hapa ametajwa Adam, alafu mbele katika sentensi wa alamaha annaha hamalat bi ajalli alalam, ikaishia na mim vile vile. Angalia sasa. Ashahru thani, mwezi wa pili, ataa fil manami Idris, alimjia usingizini nani? Imeishia na nini? Na sini, si ndio? Wa akhbaraha, akamweleza bi khabari Muhammadin wa qadrihi nafisi. Fawasil hizo ujue. Nini maana ya fawasil? Fawasil ni nini? Lazima ukae katika balagha. Sitaki kwenda huko, nitawachanganya, watashindwa kuelewa. Acha nene nao neno kwa neno. Tunakwenda sawa? Aya, mwezi wa pili alijua na Nabii Idris, wa akhbaraha, akamweleza bi khabari Muhammadin, habari za Mtume Muhammadin, wa qadrihi nafis, na cheo chake kitukufu. Sawa? Hizi ni nini? Qila, imesemekana. Tunakwenda sawa hapo? Ukiona mtu anakurupuka katika mazingira kama mrehemu, hajui kitu, yani hata neno kwa neno bado kwake ni shida. Yani ndo sawa na yule mtu anasema fawailu lilmusallin, adhabu kali itawafikia wanaosali. Afu akaishia hapo hapo, ndo anajenga hoja kwamba swala haitakiwi kuswali kwa sababu Mungu kasema fawailun lilmusallin, kwamba adhabu kali kwa wanaoswali. Kaidi hajaweka ifahamike nini kilichokusudiwa, kakusudia hapo hapo tu. Ndo hawa watu wanachokifanya ni Ukristo ulio ndani ya wanaojiita Waislamu, ni uhuni. Hiyo ndio lugha nzuri, ni uhuni tu ndio unafanyika. Sasa hapa kuna uongo gani katika qila jumla tuliisha? Wallahi Sheikh Sabasi atafanya kazi nzuri sana kwa dakika 2 au 3 tu, kazi imekwisha. Mimi nakwambieni wala hata hapati tabu. Hupata tabu. Vijana wangu nikwambieni, watu wameacha ilmu, wamekamata ujinga kwamba ujinga ndio ilmu yenyewe. Leo hii wewe ukitoa aya kama hapa mimi nimetoa aya falamma jaat qila ahakadha arshuki, Yaani ukitoa aya inaonekana huna ilmu, ila akisema mtu qala Ibn Taymiyyah, qala Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, qala Ibn Rajab al-Hanbali, eti ndio elimu. Si kituko huo, wazimu kabisa, wallahi ni kituko. Eti aya iwe sio elimu, hadithi sio elimu, elimu ni qala Ibn Taymiyyah. Wewe mzee Ahmad unanielewa?
Vizuri sana Sheikh.
Qala Ibn Taymiyyah ndio nini? Ndio elimu eh? Hakuna elimu ya namna hiyo, hizo ni nukuu tu. Lakini ukisema qala Allah, humu ndo kuna majambo sasa yamejaa humu. Kipita humu hatari. Mwezi wa pili alijiwa na Idris. Fa Idris wa akhbaraha bi khabari Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akamweleza habari za Mtume Muhammadin wa qadrihi nafis, na daraja yake tukufu kabisa bwana Mtume. Imekuja kwa sini vile vile. Aya, twende sambamba. Ashahru thalithu, mwezi wa tatu, ataha fil manami Nuhun, katika usingizi wake alimjia Nabiullahi nani? Qila, hizo ujue imesemekana, ieleweke vizuri. Yani Jaafar al-Barzanji yeye alichokifanya ni kukusanya zile qila, palisemwaje, palisemwaje pale, ndicho alichokifanya yeye katika mazingira kama haya. Hii ni khabarul insha, la yasihu an yuqala liqaili innahu sadiqun fihi au haiwezi kusemwa kwamba ni kweli au uongo. Hii ni jumlatul insha. Someni balagha mjue mambo ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Alimjia nani? Nuhu. Haya, sikiliza, imeishia na Nuhu. Waqala laha innaki qad hamalti bi sahibi nasri wal nasri wal futuhi. Unaona kazi fawasili hizo umeziona eh? Sasa hapa kuna njia tisa hatari hizo. Ndio anasubiriwa mtu akaning'inizwe vizuri hapo. Tunaenda sawa? Waqala laha, akasema Nabii Nuhu kumwambia mama Amina, innaki qad hamalti bi sahibi nasri wal futuhi, wewe umebeba mimba ya yule ambaye ni sahibu nasri, ndio atakayekuja kunusuru dini, wal futuhi, na kufungua mji mtukufu wa Makka kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah. Qila hizo ujue imesemekana katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Lakini mwezi wa nne, ashahru rabiu, mwezi wa nne, ataha fil manami Ibrahimul Khalilu, alimjia Ibrahim ambaye ni kipenzi cha Allah. Wa dhakara laha, akamtajia fadla Muhammadin wa mahallahu aljalil. Unaona mambo tunasema Ibrahimul Khalilu wa dhakara laha fadla Muhammadin wa mahallahu aljalila. Unaona kule al-Khalil, huku al-Jalil. Na akamtajia Bwana Mtume Muhammadin fadhila za Bwana Mtume Muhammad na daraja yake yenye iliyo na utukufu wa hali ya juu. Qila hiyo ujue, na qila ni jumlatul insha kwa wataalamu wa ilmu ya balagha katika hali ya aina moja au nyingine. Tusemeni la ilaha illa Allah. Na watu wa sheria wanasema walakin la yumkinu aljazmu bidhufi alqawli almahki, lakini haiwezekani kwa neno qila eti kudhoofisha na kuifanya kauli ya mtu aliyosema eti iwe ni upuuzi au ni haitakiwi kupinga kabisa. Watu wa sheria wanasema katika maneno ya hali ya namna hiyo. Sawa. Haya, mwezi wa tano, ashahru alkhamisu ataha fil manami Ismailu, mwezi wa tano alimjia nabii nani? Alayhi salatu wassalam. Imeshia na Ismailu eh? Wabasharaha anna ibnaha sahibu lmahabati watabjili. Naona mambo haya. Na akambashiria kwamba mtoto wake, yani mtoto wa Nabii Ismail, kwa sababu Mtume Muhammad ukoo wake unatoka kwa nani? Kwa Ismail alayhi salatu wassalam, sahibu lmahaba, kwamba ni mtu mwenye daraja kubwa, yani mwenye vipaji vya hali ya juu, watabjili, na utukufu wa hali ya juu. Tusemeni la ilaha illallah. Ashahru sadis, mwezi wa sita, ataha fil manami Musa alkalim, alimjia usingizini Musa, wa alamaha Musa alkalim, wa alamaha, akamweleza birutbati Muhammadin, daraja ya Mtume Muhammadi, wa jahihi alazim. Musa alkalim wa jahihi alazim. Halafu wewe unakurupuka fawasili hizi, hii ni qila, imesemekana. Nafikiri mpaka hapo mshaelewa, si imeeleweka? Kwa hiyo leo ukimwona mtu amechukua kakipande tu, maana wana tabia ya ajabu hawa watu, yaani huu Uislamu wao si ni wa namna gani, wanaojiita Waislamu watu wa Sunna.
Hivi kuna sunna katika kuongea uongo kwa kiwango hiki? Sunna ya uongo ipo? Hii ni sunna ya uhuni labda. Kwa uongo, kwa kusema kuna sunna ya namna hii, unachukua kipande wakati unajua kabisa kuna sehemu maalum ambazo zinakuja kutoa majibu ya hicho unachokisema, unaficha kama au hujui. Maana kuna wakati unaweza kumwambia unaficha, kumbe hajui maskini. Hii ni hatari. Kwa hiyo kuanzia leo acheni kabisa kusema katika kitabu cha Maulid kuna kufuru, si kuna shirki. Watu washabainisha sana, hakuna hayo mambo. Kufuru mnazo nyinyi, shirki mnazo nyinyi, uongo mnao nyinyi, kwa sababu ni uongo mnaoleta, mnataka kuleta hapa. Kila ukisikia pamesemekana jumla tuliisha, hata balagha mkusoma kweli. Hii hatari sana. Ndio maana akasema mmoja, min akhlaqil jahili, katika tabia za mtu mjinga anafanyaje? Alijabatu kabla an yasma, anatoa majibu kabla ya kusikia. Sikiliza kwanza. Ukimsoma Muhammad Ibn Hamid Al-Manfuluti, bwana mkubwa huyu, anasema milango ya ilmu ipo mitano. Milango ya ilmu ipo mingapi? Miongoni mwa hiyo milango ya ilmu, moja katika milango hiyo akasema husnul istimai. Uwe ni mtu ambaye ukitaka kupata ilmu uwe ni mtu mwenye kusikiliza vizuri. Ujue kuna mtu anasikiliza vizuri na kuna mtu anasikiliza ili mradi kasikia tu. Hii ndio shida ya baadhi ya watu. Sikiliza vizuri ni katika moja miongoni mwa njia za wewe kupata ilmu. Leo linapatikana jitu linatazama na linaona hapa maarifa yapo, alafu linajifanya linapinga. Mimi nakuhakikishia wallahi, kama nikashi itafanyika, mimi nakwambieni Sheikh Sabasi, dakika 5 ni nyingi wallahi wa rasuli, kwa sababu vyote vinavyojengewa vinajengewa katika misingi ilishakufa misingi hiyo. Sasa unapata tabu ya nini? Upige bomu monchwari alafu ujisifu umeua. Walishakufa wale. Ni vituko hivi, vichekesho vikubwa. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Jamani, kitabu hiki hakina kufru hata chembe, wala hakina shirki, wala hakina uongo, isipokuwa wale watu ambao wanaotaka kupakaza. Ni sawa na mtu asome aya ndani ya Qur'an aseme Mwenyezi Mungu amekataza kufanyaje? Kuswali, alafu anasoma kipande, asomi yote, anasoma kipande fawailun lilmusallin, akaishia hapo, mishipa ya shingo ikamtoka. Anasema si unaona hapa Mungu amekataza kuswali, amekataza kuswali, anasema adhabu itawafika watu wanaoswali. Aya hii hapa, aya hii hapa, aya hii hapa, piga picha, angalia, angalia hii hapa, ushahidi kamili kabisa, kiilmu, kiilmu. Kiilmu ndio hivyo kweli. Kuna alladhina hum an salatihim sahun, haendi huko, anaishia tu fawailun lilmusallin, adhabu kali kwa wanaosali. Akiona watu wanaenda msikitini, nyinyi mtaenda motoni. Mungu anasema failun lilmusallin. Nyinyi mnapaonaje hapo?
Wapo kwenye tenda.
Wapo kwenye tenda. Ni tenda maalum. Kwa sababu mtu amechukua haka kama hala au alushar, kapiga na picha Sheikh, kaweka pale kwenye klipu yake. Hana hata haya wala kuona kama hichi anachokifanya ni uongo, anaogopea watu. Na anawaaminisha watu na wajinga wenzake na wao wanaamini kwamba hivyo hicho anachosema ndio sahihi. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Haya, tabia za mtu mpumbavu, mtu mjinga ni kujibu kabla ya kusikia vizuri. Tabia ya pili ni nini? Kutoa mishipa ya shingo kabla ya kufahamu kile ambacho inatakiwa afahamishwe. Tabia ya tatu ni kutoa hukumu kwa kile ambacho hakijui. Huyo ni tabia ya mtu mjinga. Ili uwe mwerevu, kitabu hichi ulichonunua watafute watu wa maulidi, si wapo wanaosoma maulidi, wanakijua nje ndani, nenda wakusomeshe. Ukijisomesha wewe mwenyewe, kukosea kwako kutakuwa ni kwingi zaidi kuliko kupatia kwako katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Ndio kama hivi, unaona mtu anakurupuka, kumbe maskini hizi ni qila, imesemekana, imesemekana. Na qila ikija kwa wataalamu wa ilmu ya balagha ni insha, na ikishakuwa ni insha, maana yake la yasihu an yuqala liqaili innahu sadiqun fihi au kadhib, hauwezi kusema ni kweli au uongo. Angalia kila zote zilizo ndani ya Qur'an, kila zote 25 zilizo ndani ya Qur'an, Alafu angalia zile aya namna zinavyokwenda, utaona zilipokaa qila ni mahala ambapo huwezi kusema ndio au hapana, ndio yalivyo. Yani maana yake kilichozungumzwa kinabaki hivyo kilivyo basi. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Mwenyezi Mungu atujalie kila lenye kheri. Kwa hiyo tu niwazindue ndugu zangu, hakuna uongo hapa. Hizi ni qila, imesemekana. Jaafarul Barzanji alichokifanya ni kukusanya qila za watu, imesemekana kadha. Ni kama vile wewe useme hivi, imesemekana Zungu amefungwa, alafu mwingine anasema yupo Kigoma, mwingine anasema yupo Burundi, mwingine anasema alipotezwa tu, mwingine anasema, kila mmoja ana nini, ana kauli yake. Sasa anapatikana mtu anakusanya zile kauli, anasema qila, imesemekana Zungu yupo Burundi, Zungu yupo Tabora, Zungu yupo Dodoma, Zungu yupo jela, imesemekana. Kwa hiyo sasa huyu amekusanya zile qila qila qila. Kwa hiyo huyu hawezi kuitwa muongo wala hawezi kuitwa mkweli, kwa sababu hizi ni qila. Sijui mnanielewa vizuri hapo? Sijui hata hawa wanafikiri kwa akili gani, wanaona kwa macho ya aina gani? Eh?
Kwa hiyo sasa shekhe, kwa maana hiyo kwenye hiyo kila namna ilivyosimama kwa fiqhi, manake mtu ambaye anafasiri nje ya mfumo huu, manake tafiki manake haijui.
Naam. Haijui, maanake hata sheria hajui. Na ndio maana tukasema siku zote huwezi kutafsiri sheria kama lugha yenyewe hiyo ya kutafsiria sheria huijui. Lugha ya kutafsiria sheria huna, alafu unataka utafsiri sheria, si matatizo?
Kweli.
Kwa mantikio shekhe, tunamwona Bwana Jaafar Barzanji, manake ni kama kwanza ni mtu mwenye maarifa makubwa Kwa hiyo sasa hiyo kila alipoiweka hapo katika namna alivyokuwa akisimulia, kuchukua habari kwa watu mbalimbali, kuandika, wanataka fani za uandishi.
Naam. Tayib. Mno. Sahihi. Sahihi. Naam. Sahihi. Kunataka fani za uandishi haswa.
Kwa hapo tunaona katika hiyo kauli alipokuja Mtume Adam kwa mama Amina, maana tunaona kama pale kuna kuchunga zile nini fawasili.
Naam. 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 Sahihi, fawasil. Sahihi kabisa, zimechungwa kitaalamu. Na ndio maana nikasema hapa kuna njia ngapi? 9. Hii njia ya neno kwa neno ndio njia nyepesi kuliko zote, hii tuliofanya hapa. Sasa tukisema tuingie katika zile njia, hawa watu ambao wanaotuhumu hichi kitabu hawana ilmu, ndio shida iko hapo. Kwa hiyo ukisema uingie katika ile bahari ndefu, wallahi unawaacha hawaelewi kabisa kabisa yani. Sasa matokeo yao hawa watu ni kuwapeleka hivyo neno kwa neno, si ndio aliko, ndio kwenye elimu yao ilipokaa huko, eh? Ni hatari sana. Kwa hiyo ukisikia imesemekana, huwezi kusema ni kweli au uongo, hilo kilichopo kinabaki hivyo kilivyo tu. Ndio utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana hata alipoulizwa kwa neno qila, ahakadha arshuk, pakasemekana hii ni arshi yako, qala, takasema kaannahu huwa, akusema naam ndio, au a hii sio, kwa sababu hii ya kwangu nimeacha kule, akusema hivyo. Kwa nini? Kwa sababu kumeingia neno nini? Akasema kaannahu huwa, kama yenyewe vile, hana uhakika. Na akusema kama sio vile, yani hata akisema hana uhakika. Kwa hiyo inabaki insha ni habari ambayo huwezi kusema ni kweli au ni uongo, inabaki hivyo hivyo ilivyo, kwa sababu ni qila, imesemekana, na aliyosema mwenyewe hayupo, hajulikani aliyosema nani, kwa sababu ni binau lil majhuli, imejengewa kwa asiyejulikana. Sio, tunakwenda sawa? Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na mwisho kabisa niseme Mwenyezi Mungu tunakuomba ujalie mashekh zetu pamoja na wazazi wetu, wafikishie thawabu. Ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunafanya kwa ajili ya kupata thawabu, basi Mwenyezi Mungu thawabu zetu tunakuomba wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh, shukrani sana kwa darasa zuri, tumeelewa sana kiukweli.
Naam.
Tumestafidi kwa kweli katika darasa hili na tumebaini bwana, lazima turudi darasani tu.
Sahih. Sahih.
Sasa swali langu liko sehemu moja. Tumeona kwamba hii qila kwa mujibu wa balagha tunaona ni yani inawekwa kutokana na kuwepo kwa Tunasema inakuja ikila ili kuondosha sasa tuhuma baina ya yule msemaji na yule msemewa au lile jambo lililopo, ili msemaji asibainishwe kwamba kwa maana kuwekwa huyu mtendaji asiye mfanyaji asiyejulikana.
Naam.
Manake je, swali langu linapelekea kwenda kuondosha tuhuma kwa yule mfanyaji au mfanyia au kile kitendo kwa yule ambaye aliyehusika na tukio hili.
Sahihi. Ndio maana tukaanza na kanuni hii ya balagha, tukasema inapokuja binau lil majhuli, ikijengewa kitendo kwa ujinga au kwa asiyojulikana, kinakuja kwa aghradhi shuta, kwa maana kwa malengo ya aina tofauti tofauti. Miongoni mwa hayo tukasema lililmi bihi, yani jambo la kwanza kabisa, yani anaondolewa fa'il, anawekwa naibul fa'il na kitendo kilichojengewa kwa ujinga, kwa sababu huyo anayefanya anajulikana. Yani ikiwa ni mashuhuri sana anajulikana, basi hawekwi. Kwa sababu gani? Sababu anajulikana. Pili, liljahli bihi, inawezekana vile vile kwa kuwa hajulikani ndio ikawekwa hiyo binau lil majhul. Kwa mfano hapa tunaposema qila, hii qila imewekwa kwa sababu gani? Liljahli bihi, kwa sababu haijulikani aliyosema ni nani katika mazingira kama haya. Wakati anafika pale kwa Nabii Suleiman bin Daudi, kulikuwa kuna wanajeshi pale, kulikuwa kuna walinzi pale, sasa na kadhalika katika hali za namna hiyo. Qila, pakasemwa, ahakadha arshuk, je, hii ni arshi yako, ni kiti chako hiki? Qalat, akasema kaannahu huwa, kama yenyewe vile, kama.
Kwa hiyo kwa mantiki hii, kutokana na aya hii, hata msemaji wa kuuliza hakujulikana vile vile.
Sahihi, hakujulikana vile vile. Ndio maana ikaja qila. Na kwa kuja qila maana yake imekuwa ni jumla tu al-inshaiya. Kwa kuwa ni jumlatul inshaia, maana yake sasa hapa huwezi kusema kweli au uongo. Ndio maana hata muulizwaji akajibu akasema kaannahu huwa, kwa sababu kuna qila hapa.
Aha, kwa hiyo kumbe hii inshaia, maana kama ingekwenda katika mfumo wa khabaru, maana yake tungemuona
hii qila ingetoka ikaja qala, Akasema, maana yake huyu msemaji tungekuwa tunamjua ni nani, kwa sababu ingekuwa ni fi'lu mabni lil ma'lum, imejengewa kwa anayejulikana.
Ndio. Sawa.
Sasa hakadha arshuk, hii ni arshi yako, huyu angesema ndio
ni ya kwangu.
Lakini kwa kuwa imeingia neno qila, inawezekana hii nikasema ndio ikawa sio, inawezekana nikasema sio ikawa Ndio maana akasema kaannahu huwa.
ndio.
Pakiingia qila lazima inakuwa ni jumlatul insha.
Shukrani sana Sheikh.
Inshallah.
Enyi ndugu zangu, mnajua ngamia ana maajabu makubwa, na siku zote dua ya ngamia haiendi bure, bali hujibiwa haraka na huleta mafanikio makubwa ya aina yake. Sasa jiandae kupata dua kubwa ya kafara ya ngamia na kumsoma ngamia kwa miujiza ya Qur'an. Ewe baba na mama, huyu na yule, tukutane katika dua kubwa ya ajabu, huku ukiandaliwa kula nyama ya mnyama mtakatifu, yaani ngamia. Hakika si ya kukosa. Wasiliana nasi kupitia katika namba hizi 0712316222. Ijue Qur'an, ijue tafsiri ya Qur'an, ichambue Qur'an, na pia sikiliza vipindi vya Sheikh Diwani kila siku.
Subhanallah.